Hola.
Losing time, I'm fading fast.
Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Real Media. Kabla ya kufahamisha tunakwenda kutizama kitu gani, kwanza nikukumbushe unaweza kusubscribe channel ya Real Media popote pale ulipo, lakini unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Tukianza na Facebook tunatumia jina la Real Media na pale tuna group, lakini pia tuna page kwa jina hilo hilo la Real Media. Ukienda Twitter tunatumia jina la @RealTV, lakini Instagram tunatumia jina la Real Media _online, unatupata hapo moja kwa moja. Sasa tusikucheleweshe, twende moja kwa moja kwenye taarifa ambayo tumekuletea, taarifa ambayo inahusu klabu ya Simba ama unaweza ukaita wana Msimbazi hawa au jina lingine wekundu wa Msimbazi ambao wanakaa mitaa ya Msimbazi jijini Kariakoo. Simba imeendelea kusajili na imeweza kumtambulisha mchezaji huyu anaitwa Nelson Okwa. Huyu Nelson Okwa ambaye ni mchezaji anafahamika sana huyu katika Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kwani mara ya kwanza tunamuona Okwa alicheza na Dar es Salaam Afrika katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo aliwasumbua sana Dar es Salaam Afrika. Lakini Okwa pia ikumbuke kwamba ni mchezaji alikuwa captain na midfielder mkali kweli kweli katika klabu hiyo ya Rivers United kutoka pale nchini Nigeria, ambapo Yanga alitolewa katika raundi ya kwanza tu walipokutana Rivers United. Mchezo wa kwanza Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa waliweza kufungwa bao 1-0, lakini mchezo wa pili waliweza kucheza katika jiji la Lagos Nigeria, ambapo waliweza kufungwa bao lingine tena, magoli yote hayo yakifungwa na fundi huyo Nelson Okwa. Sasa Simba amemsajili mchezaji huyo na kumsainisha mkataba wa miaka miwili. Mchezaji huyu ana umri wa miaka 28 na Simba amempa mkataba wa miaka miwili. Kwa hivyo sasa inakamilisha idadi ya wachezaji wanne wa kimataifa ambao Simba imesajili. Imemsajili Victor Pan kutoka Coast, lakini imemsajili pia Moses Phiri ambayo ametoka klabu ya Zanaco. Imemsajili pia Mohamed Ouattara kutoka klabu ile ya Al Hilal Omdurman, lakini imemsajili pia mchezaji Augustino Okra, huyu fundi wa mpira naye kutoka Ghana, anacheza timu ya taifa ya Ghana, na yeye ameweza kusajiliwa na Simba na sasa wamemsajili Nelson Okwa. Ni jina ambalo lilikuwa likitajwa tajwa sana na mashabiki wa Simba, lakini wadau wa mpira hapa nchini Tanzania, na sasa swali limetimia na Simba amemtambulisha rasmi mchezaji huyo kwamba wameweza kumsajili na kumsainisha mkataba wa miaka miwili. Kwa hivyo atatumikia wekundu wa Msimbazi kwa muda wa miaka miwili. Hii ni namna tu ambavyo kikosi cha Simba kinaendelea kuimarika baada ya kuondoka kwa wachezaji kadha wa kadha hapo Simba. Mchezaji ambao ameondoka amekuwa confirmed ni pamoja na Larry Bwalya ambaye yeye ameondoka na kujiunga na klabu ya nchini South Africa Amazulu, lakini pia ameondoka Pascal Sigiwawa na yeye pia ameondoka na kujiunga na Singida Big Stars. Kwa hivyo tutamuona pia msimu ujao Pascal Wawa akichezea Singida katika ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Kwa hivyo baada ya kuondoka hao pia kuna tetesi kwamba Chris Kope Mugalu na Meddie Kagere wao pia nao wataondoka rasmi klabuni hapo, japo bado Simba wenyewe hajatangaza rasmi, lakini taarifa iko hivyo kwamba wataondoka klabuni hapo. Kwa hivyo Simba inaendelea kuimarisha na ukumbuke kwamba Simba ina kocha mpya Zoran Maki huyu. Kwa hivyo amekuja hapa kuchukua mikoba ya Pablo Franco Martin Mspain huyu. Kwa hivyo sasa anaendelea kuimarisha kikosi chake kuhakikisha kwamba kitakuwa na kikosi cha ushindani. Kama unavyojua Simba atacheza kombe la klabu bingwa katika hatua zile za hatua ya pili. Kwa hivyo lazima amealishe kikosi kuhakikisha kwamba anakuwa na kikosi bora. Kama unavyojua mwaka jana Simba katika kombe la klabu bingwa aliweza kutolewa mapema baada ya kutolewa na Jwaneng Galaxy nchini kule Botswana. Baada ya pale akaenda kucheza katika kombe la shirikisho ambapo pia hakufanya vibaya sana wala hakufanya vizuri sana, kwani aliweza kuishia katika hatua ya robo finali, ambapo kule katika kombe la shirikisho aliweza kukutana na klabu ya Orlando Pirates kutoka pale nchini South Africa, ambao wao katika mchezo wa kwanza wamecheza katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba iliweza kupata ushindi kwa bao 1-0, na walivyoenda South Africa kule South Africa mpaka dakika 90 wao wakapata goli dakika 64 kupitia kwa goli la kichwa lile ambalo lilifungwa, na hii ilifungwa tu baada ya mchezaji wa Simba kupewa kadi nyekundu. Huyu ni Chris Kope Mugalu ambaye aliweza kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo mchezo huo uliisha bao 1-0. Kwa ukiangalia katika aggregate ikawa goli 1-1, kila mtu kashinda kwake.
Mechi ikaenda katika dakika zingine za nyongeza na kuisha draw, baadaye kuja katika penati, Simba imetolewa katika penati. Kwa hivyo unaweza kuona mwalimu Zoran Maki anajaribu kuonesha kuimarisha kikosi chake katika safu ya ulinzi, katika safu ya kiungo pia, ambapo amemleta huyu fundi wa mpira naye huyu ni kiungo huyu Nelson Sol Okwa kutoka Rivers United, ni captain huyu wa timu ya Rivers United ambao pia tulimuona katika kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo aliweza kuwasumbua sana Dar es Salaam Afrika ambapo wameweza kukutana. Kwa hivyo ni moja kati ya wachezaji ambao wazuri na wanategemewa kufanya makubwa katika klabu ya Simba. Sasa ametua Msimbazi, tusubiri kuona nini ambacho wanaweza kukifanya wao. Simba wamemtambulisha rasmi na wana imani kubwa huenda akafanya vizuri kama alivyokuwa amefanya akiwa na klabu yake ya Rivers United. Sasa tusubiri kuona kocha Zoran Maki na yeye nafikiri ni kocha mgeni katika klabu ya Simba, lakini sio kocha mgeni katika soka la Afrika. Tumeona amefundisha klabu ya Wydad Casablanca, amefundisha klabu ya Al Hilal Omdurman, amefundisha klabu ya CR Belouizdad. Kwa hivyo ni kocha ambaye anafahamu vyema soka la Afrika, anafahamu vyema wachezaji wa Afrika na mazingira yake. Kwa hivyo tusubiri kuona namna ambavyo mambo yanakuwa. Sasa unaweza kujiuliza kwamba Nelson Esori Okwa, je, uwezo wake, nafasi yake kwa Zoran? Yes, Nelson Okwa atapata nafasi katika kikosi cha Simba, kwani kocha pia alizungumza wazi kwamba klabu ya Simba kuna changamoto katika safu yake ya ushambuliaji, ambayo pia ushambuliaji alikuwepo Meddie Kagere, John Bocco na Chris Kope Mugaru ambao wao sasa wataondoka, na John Bocco yeye kocha alimwambia kabisa kwamba kama ataendelea kucheza vile alivyozoea basi ategemee kukosa namba katika kikosi cha Simba. Lakini katika safu ya ulinzi amemuondoa Pascal Wawa, amemleta Mohamed Ouattara, kitasa kingine hiki ambacho amesha kucheza klabu ya Al Hilal Omdurman, amecheza klabu ya Wydad Casablanca, amecheza klabu pia ya Raja Casablanca pamoja na Difaa El Jadid. Lakini pia alivyotoka hapo akaenda kujiunga na klabu ya Al Salt ya nchini Jordan. Kwa hivyo ni moja kati ya wachezaji ambao ana uzoefu mkubwa katika soka la Afrika, ambapo amecheza vilabu hivyo kama nilivyoweza kukutajia. Kwa hivyo ameongeza kitasa kingine sasa kwenda kusaidia na kina Onyango na kina Inonga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaimarisha safu ya ulinzi. Lakini katika kiungo pia amemleta huyu sasa Nelson Okwa akishirikiana na kina Chama, akishirikiana pamoja na Augustine Okra. Kwa hivyo ni kocha anajaribu kuimarisha kikosi chake. Kwa hivyo huyu jamaa ana uwezo mkubwa, uwezo wake anaweza kufunga magoli, anaweza kutengeneza nafasi, lakini pia anaweza kutumika kama defensive midfielder, kwa maana kwamba kiungo, lakini pia kiungo mlinzi. Kwa hivyo ana vitu vingi anaweza akakuofa. Jamaa ana vitu vingi ambavyo anaweza akakuofa, ndio maana kocha amelizia kuleta kwake huyu Nelson Sol Okwa. Huu ni uchambuzi mdogo tu kutoka hapa Real Media, lakini tusubiri kuona nini kitajiri. Tuna imani kwamba mchezaji huyu atafanya vizuri katika klabu ya Simba, na sasa ambayo Simba inajaribu kutengeneza kikosi chake na kuendelea kuimarisha zaidi katika safu hizo ya ulinzi, lakini safu ya katikati na safu ya ushambuliaji. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tukutakie siku njema, tusubiri kuona ufundi na namna ambavyo wamejipanga Simba Sport Club. Bye bye.